Tunangi pesa one time, one time, one time, one time, one time, one time. Power. Kwendeni nyinyi nyote. Angalie. Sio kama kwenda.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka pale ground. Wananchi wamechoka, hawataki kusikia lolote kuhusiana na UDA, hawataki kuona mtu yoyote ambaye anaonekana kuisupport hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna hii video ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana wafuasi wa William Samoei Ruto wakifurushwa kwenye moja ya event kule Kitui County, ambapo walifurushwa wakakuwa heckled, wakaimbiwa one term, na hata ule mchango wa pesa ambao walikuwa wameuleta wakaurudishiwa, wakaambiwa sisi hapa tumeridhika, hatutaki mchango wa William Samoei Ruto, hatutaki mchango wa UDA. People are tired and they are ready to remove William Samoei Ruto come 2027 election. Kwa kweli kama kuna maeneo ambayo William Samoei Ruto astahili kutarajia kura zozote ni kutoka kule upande wa Eastern, kule upande wa Ukambani, kwa sababu ili tukio lilitokea kule Kitui ambayo ni hafla ilikuwa inaendeshwa na mmoja ya viongozi wa Wiper ambaye anajulikana kama Kaluki Ngilu. Ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, na sasa unaona mahali imefikia. Wewe kama una support mambo ya UDA, enda kwenye mikutano ya UDA, usijaribu kupeleka kiherehere kwenye mikutano ya opposition, kwenye mikutano ambako William Samoei Ruto hatakikani, kwa sababu mambo kama haya ya aibu yataendelea kuwakumba wafuasi na viongozi ambao wanaendelea kumsupport William Samoei Ruto na kusupport UDA iweze kupata muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Leave it and let me tell you. Na kwanza kane kuruya kabilisi. Let me tell you kabilisi. Kabilisi kane kutabi. Uchane mudoku. Chane mudoku. Nituse mukamba lalikite kwa Kasongo, alikite aye mbesa. Na mbesa imwandete ngili itano ikumi, iti mbesa sia Kasongo. Tunangi pesa one time, one time, one time, one time, one time, one time. Power. Kwendeni nyinyi nyote. Angalie. Sio kama alikuwa uda baba ndo wete mbesa, aete ndaiki. Ende kana kwa mali kila uda. Ye? Wewe nominate we, wewe nominate we ni Wiper. Nominate we no. Ah, wachana na yeye, don't need it. Hello. Hello. Next. Next. Can you please come? Eta. Eta kumtungia ita kama kwa Ruto. Waende kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda.
Absolutely. No nginya to make sure yu Kalonzo akwata kivila na athi na mbee tumukwete kwoko. Na ve mundu wenyu mukwete kwoko. Mukwete kwoko. Uloko kalikila ndini no. Ye nakwata na Raila. Yo mbe ile bande bese Raila. Yu Raila ndevo. Nake Kalonzo anaweza kwatanisa na Raila. U Raila ndevo. Yula wibono. Nibe na dinamo. Imwe na dino. Raila yona makuna piuke vya makije. Na nundu inabundi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli lilikuwa ni tukio la aibu kuona ya kwamba UDA pale ground haina nafasi kabisa. Nobody is interested in anything from William Samoei Ruto. Unaona imefikia mahali mpaka sasa hivi hata wakitoa michango zao, michango zao zinasemekana hazina maana. Wanarudishiwa pesa zao na Wale viongozi wa opposition wanasema ya kwamba sisi tumeridhika na kile kidogo ambacho tutatoa hapa kivyetu, lakini mambo yenu na Kasongo wenu sisi hapa ground hatutambui. Chukueni pesa zenu na muweze kuondoka. Hata utetee William Samoei Ruto kivipi, hata ukuje na ajenda gani, hata ukuje na sera gani, sasa hivi pale ground, wewe mambo kwa ground ni one term. Hata ufanye vipi, utumie pesa, uwapatie vijana nini, uwanunulie nini, uwafanyie empowerment, at the end of the day mambo kwa ground unaona ni one term. Na hivyo ndio iliweza kufanyika kwenye hii hafla ambayo uliona hawa wanawake ambao walikuwa wamekuja kupeana pesa kutoka kwenye upande wa UDA ama kutoka kwenye upande wa William Samoei walikumbana na mambo ya aibu. Laiti wangelijua hawangedhubutu kwenda kuuza sera za William Samoei Ruto, kwenda kuuza ajenda za UDA kwenye maeneo mengine, kwa sababu yellow sasa hivi haitaki kuonekana. UDA pale ground unaonekana ni chama ambacho kimeisha hata kuliko vile ambavyo kilikuwa maarufu pale mwaka wa 2024, mwaka wa 2022. Nimekuwa nikiwaeleza sio mara moja na sio mara mbili watazamaji wangu ya kwamba 2027 William Samoei Ruto anastahili kujipanga, kwa sababu lile vuguvugu la opposition ambalo linaendelea kuinuka dhidi yake sasa hivi, vile ambavyo ground inaendelea kushift, sijui atatumia mbinu gani ili aweze kurudi tena, kwa sababu unaona hata wale ambao wangeweza kumsaidia wameanza kuhama na kujiunga na upande wa the United Opposition. Hata wao hawataki kujifuata na chama ambacho kinakataliwa pale ground, hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto kwa sababu wanajua kwa kufanya hivyo ground itaendelea kuwakataa. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Ni nani ambaye atakuja kumuokoa? Ni nani ambaye atakuja kumfanya William Samoei Ruto apigiwe kura na kukubalika tena pale mwaka wa 2027? Je, ni hii gari ya broad based government? Ni ODM? Je, ni UDA ndio itakuja kumuokoa? Ni kule Rift Valley ndio atakuja kumuokoa? Ni mkoa wa Pwani? Ni Nairobi ama ni Central? Kwa sababu vile ambavyo mambo yanaendelea kufanyika sasa hivi ni ishara kabisa people are tired na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hata huenda hatopata nusu ya zile kura ambazo alishinda nazo kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022. Sasa hivi mambo yamebadilika. Hata wale ambao walikuwa mstari wa mbele kusema William Samoei Ruto tosha, watu wa Mlima Kenya ambao walisema ya kwamba wanataka kumchagua yeye, sasa hivi ndio wako mstari wa mbele kulia, wao ndio wanamkataa sasa hivi. Unaona mambo ya aibu ambayo yalikumbana na UDA kule upande wa Ol Kalou. Hilo ni jambo ambalo lilikuja kumfungua William Samoei Ruto macho, kufungua serikali ya Kenya Kwanza macho, kufungua UDA macho na kujionea picha kamili ya mambo ambayo yatashuhudiwa pale mwaka wa 2027. Vile ambavyo UDA ilifanyiwa kule upande wa Ol Kalou ndivyo hivyo hivyo itakuwa pale mwaka wa 2027. In fact hata huenda ndio itakuwa mambo yatakuwa mabaya zaidi. UDA ilishindwa na kura ambazo hawakufikia hata zile around hata quarter ya zile kura ambazo Muchina aliweza kushindwa. Zile kura 5,000 ambazo aliweza kuzinyakulia pale upande wa Ol Kalou ilikuwa ni kama kidogo, yani ni a quarter ya zile ambazo candidate wa DCP aliweza kuzishinda nazo. Kwa hivyo unaona pale 2027 kibarua ni kikubwa kwa William Samoei Ruto. Hapo ni Mlima Kenya peke yake, na hilo ni eneo ambalo lilipigia UDA pakubwa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Sasa ukikataliwa mpaka na watu ambao walikusupport, watu ambao walikuweka uongozini, je, kwenye ngome za upinzani utafanya vipi? Huwezi ukaamini kura za Luo Nyanza, huwezi ukaamini kura za upande wa Mombasa. Hayo maeneo yote yalikuwa ni ya Raila, hayo maeneo yote yalikuwa ni ya opposition. Huwezi ukaamini kura za Mulembe Nation. 2027 ipo kazi, lakini nakumbusha tena mtazamaji wangu, kabla sijatamatisha, uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Ni nani ambaye kweli atakuja kumuokoa William Samoei Ruto, ama ni nani ambaye akijiunga na serikali ya Kenya Kwanza, pengine kwa njia moja ama nyingine mambo huenda yakabadilika? Ni Rigathi Gachagua, former deputy president, ni Kalonzo Musyoka, ni Sifuna, ama ni nani ambaye unaona akiingia kwa hii serikali huenda akaleta tofauti kidogo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.